Mtazamaji wa Global TV, mtanange Simba na Mashujaa umekwisha, ambapo Simba leo ameondoka na ushindi wa goli moja, na kama unavyofahamu mechi hii imepigwa Lake Tanganyika Kigoma, kwenye uwanja huo wa Lake Tanganyika, ambapo dakika za jioni Simba wanajipatia goli moja kupitia mchezaji wao kwa njia ya kichwa. Na hii ni Global TV, tuko live Temeke, Dar es Salaam. Huku ndiko wadau wa soka wamezaliwa, wanazungumza kuhusiana na mpira. Twende tuwasikie, niko ndani ya Triple K.
Ai bana, safi sana mzee.
Hali yako iko poa?
Mimi nina vibe kama lote kwa sababu gani? Unajua kweli nilipoa ile game kabla haijaisha, kwa sababu yale matokeo kama ule mpira ungeisha sare, kiukweli wana Simba wote tulikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu ukiangalia tulikuwa tunaacha gap kubwa sana kuelekea katika mbio zetu za ubingwa, kwa sababu tungedondosha leo pointi 2 tulikuwa tunaacha gap ya point 7. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tungekuwa wanyonge, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi, ndio maana unaambiwa haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Dakika za mwisho kabisa, dakika ambazo mashabiki hadi uwanjani wengine washaondoka, TV zimezimwa, Steven Mukwala Dese anakuja anapiga bonge moja la goli la dhahabu kabisa. Yaani ukisikia ile forward yetu anafanya wa. Umeona ilipopigwa ile? Kwa sababu ile Mukwala kabla kona haijapigwa alisharuka hewani ujue. Yaani kabla kona haijapigwa alishaganda juu yani. Kama igo. Kwa ule mpira ulivyokuja umemkuta Mukwala yupo juu, yeye akafanya tu wa.
Na inaonekana kila Simba anapokutana na Mashujaa inakuwa sio mechi ndogo. Kwa nini?
Mashujaa ukiangalia ni timu nzuri, pia ni timu ambayo ukizungumzia management ya Mashujaa ujue ni jeshi ujue. Alafu pia wamesajili wachezaji ambao wazoefu. Ukiangalia na wachezaji wazuri sana ambao yani wanaweza kuipa changamoto timu yote kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi nilijua kabisa tunakwenda kucheza katika Lake Tanganyika, lakini naelewa kabisa ni game ambayo sio game rahisi, sio game ya kuiamuru kirahisi rahisi. Ni game ambayo ngumu na kweli ugumu wake umeonekana. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kikubwa, yote kwa yote, sina mshukuru Mwenyezi Mungu kutugea hizi pointi 3 za leo. Wachezaji wamepambana, wamefunga goli ambalo mimi nikasema katika hata ligi itakuja kuisha, lakini mechi itakuja kuikumbuka. Ilikuwa ni bonge moja la mechi ngumu, lakini kutokana na kikosi kizuri, wachezaji wazuri, quality ya hali ya juu kabisa, wamekwenda wameamuru game. Captain Luto Mwite Awesu Ali Awesu anaipiga kona ya kifundi kabisa na mkuta Steven Mukwala Dese. Wow.
Ni wachezaji gani wa Simba ambao wamekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Mimi kwanza nasema kila mchezaji kwenye nafasi yake amecheza kwa performance ya hali ya juu sana. Yaani ukianza kwa Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, hata alivyoingia Valentino Noma, kwa Chefondo Maloni, Chamou Karaboue, Agustino Kajefa, Ngoma Fabrice Luamba, ukija kwa Jean Charles Ahoua, Lastiboni wangu, Lada Kijuma Chasambi, Kibu Dennis Prosper, Jean Charles Ahoua, Leonel Christian Ateba Mbida. Mimi niseme kwa pamoja wachezaji wote leo wameupiga mwingi sana. Sema game ilikuwa tafu. Kama uliona nafasi kipindi cha kwanza first half tumekosa magoli ambayo sijui ni nini, sijui ni babu, sijui ni mpira, lakini mimi nikasema kwamba kama imeandikwa imeandikwa tu. Ndio maana dakika ambazo tumepata goli hadi Mashujaa wenyewe wanapigana, kwa sababu sijajua waliahidiwa nini, kwa sababu nimewazumu kwa mbali kama vile wana kinembo nembo fulani hivi kinembo nembo fulani hivi ambacho sisi tukikionaga hicho kinembo hadi popote pale sisi tunaongeza hasira. Kwa hiyo ndio maana sijui wale watoto waliahidiwa kitu nahisi. Ndio maana wakaona ile game wanataka hata sare, lakini kutokana na kwambia ikishaandikwa imeandikwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dakika za jioni kabisa mnyama anachukua pointi 3 za kibabe, pointi 3 za jasho na damu. Kwa sababu ukiangalia ile game kwamba sisi jana tumedondoka pale Lake Tanganyika, hatujafanya mazoezi zaidi ya mazoezi tumefanya jana tu. Umeelewa vizuri? Lakini tumekwenda tumecheza mchezo mzuri, kila mchezaji ambaye mwalimu kamwanzisha amecheza katika kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nasema matokeo iliandikwa tupata, ndio maana tumepata kwenye dakika hizo hapo tulizozipata. Yote kwa yote mimi nashukuru tumechukua pointi 3, tunaangalia game zingine. Mimi naamini yani kombe liko open kabisa yani.
Na ni mchezaji gani wa Mashujaa alikuwa kikwazo sana kwa Simba kupata matokeo leo?
Kuna mtoto mmoja hivi ukiachilia goalkeeper pia kwa katika performance nzuri, lakini kuna mtoto mmoja anaitwa Yusufu Dunia. Yule mtoto mimi kwa kusema ukweli sijamfuatilia sana, lakini kwa jihadi aliyoionyesha leo ana kitu yule mtoto anaitwa Yusufu Dunia. Mimi kanionyesha kiwango kizuri sana, nimemuelewa.
Na kwa kikosi cha Simba kama man of the match, kama unamtoa kwenye kikosi cha Simba, nani mchezaji wako bora wa mechi?
Da, inabidi nimpe Mukwala mwanangu. Yaani unajua man of the match unachukua dakika 10 na angalia nini umekifanya kwa kazi aliyoifanya Mukwala. Oya babangu. Yaani ndio man of the match kabisa yani. Kwa sababu kaenda kuiamuru game ujue. Game ambayo tayari ilikuwa inaonekana Simba anakwenda kupoteza anapata sare. Lakini Mukwala kaenda kufanya mambo makubwa sana, Simba imepata matokeo. Kwa mimi ukiniuliza nani man of the match, mimi nakwambia nampa tu Steven Mukwala Desi.
Ubao wa nafasi au dakika za niongeza unaonyesha dakika 6. Goli la Simba linafungwa dakika 97. Unaizungumziaje hiyo?
Kama uliangalia mpira ukuangalia kishabiki, kuna majibu utakuwa nayo. Dakika 6 alizoongeza mwamuzi hazikutumika kama inavyotakiwa, kwa sababu waliona dakika 6 zimeongezwa, mara kuna mchezaji akajidondosha akatolewa nje kwa machela, goalkeeper akaja akajidondosha. Kwa hiyo lazima mwalimu yeye kwenye kronometa yake lazima ujue apumzishe kutimiza dakika 6. Wale tu wanataka wao labda dakika 6 neti zikiisha mpira uishe, afu mpira uko hivyo, kwa sababu wao wamejidondosha wenyewe. Ndio maana mwalimu akafidia dakika 1, dakika ya Mungu, dakika ya adhabu, sisi tukafanya yetu.
Hii iko live kabisa Global TV, tuko hapa Temeke, Dar es Salaam inapopatikana Triple K. Na uzuri nimekutana na Bigi. Bigi, tuambie hii ndio Simba ambayo unaitaka wewe, hii ndio Simba ambayo unaijua wewe au bado tuisubiri?
Mimi nipenda kusema kitu kimoja, ujue Simba sasa hivi au tunakwenda katika dirisha, na ukiangalia sisi kwetu tuko serious ujue na hii ligi na hii timu yetu, kwamba unavyoiona Simba hii ya leo sio Simba mbaya, ni Simba nzuri, lakini pia unaona kabisa kuna maboresho ya hali ya juu kabisa ambayo management ya Simba inafanya. Kama vile unamuona Elie Mpanzu ameshasajiliwa, ni kusubiri muda tu wa kufanyaje, wa kuweza kuanza kucheza. Kuna wengine na wengine na wengine wazuri watakuja kuja kuungana na hawa. Oh, hata kuna balaa kuja kutokea pale. Mimi nakwambia kuna upande wa pili watakuja kubomoa na timu. Mimi nakwambia tena ujue, haya magoli haya kina Kayoko Kayoko haya, kuna siku tutakuja kuyatafuta na watu yapata. Alafu sisi tuambie sisi tunashika kweli timu yetu. Raundi ya pili tukija kuanza hapa, sio tutamwambia kitu gani babangu, lakini timu tunalo na timu la ushindani, timu kweli. Mimi sina pressure juu ya timu yangu.
Bwana huyo ni Bigi, shabiki wa Simba, lakini nimekutana na shabiki wa Yanga hapa, naye atatuambia jinsi ambavyo ameiona mechi yenyewe. Tuko live kutokea Temeke, Dar es Salaam. Mambo vipi?
Ya, mimi ndo manager mwenyewe wa Triple K ambayo ipo maeneo ya Davis Corner, kama unaelekea lelini, kabla hujavuka reli kushoto kuna frame mpya, kuna Triple K kali sana. Mimi ndo manager mwenyewe wa Triple K.
Hebu tuambie kuhusiana na game jinsi ambavyo umeiona. Mashujaa wanawakaribisha Simba Sports. Dakika 90 umezionaje?
Ile dakika 90 nimeziona. Simba wamejitahidi sana, lakini kama ilikuwa ball position zinaenda sawa. Lakini kuna kitu kimoja kimeniuma sana, kwa sababu mimi mwananchi ujue, unazi yupo sehemu yoyote. Mimi mnazi, naongea unazi, sawa. Simba wamebebwa.
Ukisema Simba wamebebwa kwa namna gani labda?
Wamebebwa kwa sababu mpira ulishaisha dakika 90, wakaongeza dakika 6. Kwanza kwa nini waongeze 6? Alafu pia vile dakika 6 zimeisha, au sio? Lakini pale kuna unazi ulitumika, nikauona fundi, nikatamani ile TV niichukue sijui niingie mle ndani, lakini nikashindwa kwa sababu dakika 90 zimeisha. Alafu sasa refa akakausha. Alafu kwa sababu sisi tunaelemewa sana, na ndio refa akashikilia umo ili tufungwe tu. Tufungwe na wao wamebana madude yao sijali, tukafungwa kweli bwana. Lakini ungeisha ule mpira, ingelikuwa kwa ngoma suluhu, kwa nini walikataa isiwe suluhu?
Na unazungumziaje mchezo wenyewe kwa maana Mashujaa waliwini wapi katika kuwadhibiti Simba kwa dakika zote mpaka dakika za mwisho ndipo wakapata nafasi ya kuja kushinda?
Yaani pale walicheza na akili yetu sisi. Yaani Simba walicheza na akili ya Mashujaa. Kwa sababu Mashujaa waliona wanabana sana. Na Mashujaa wao walikuwa wanataka matokeo ya suluhu tu. Na Simba walikuwa na force washinde. Kwa hiyo pale ina maana kulikuwa na mchezo hii miwili. Kwamba refa alibezi sana upande wa Simba ili mradi washinde. Na Mashujaa wakawa wanakaza tupate hata suluhu. Lakini bahati nzuri wakafanikiwa Simba kushinda, lakini ushindaji ule umesababishwa kwa sababu ya refa kuto kumaliza mpira kwa wakati. Kama angesema malize mpira kwa wakati, ule mpira ungekuwa suluhu. Kwa sababu si mwishoni tulishaelemewa si Mashujaa. Kwa hiyo tukubali matokeo, tumefungwa, lakini poa, lakini sasa si wenyewe kesho tuna jambo letu. Azam mtaona. Azam sio wanasemaga ile timu ya Simba. Azam ikichezaga na Simba lazima Simba ishinde. Lakini ikicheza na Yanga wanatukazia. Lakini si ule mtego tushaujua. Kesho Azam lazima tuwakalishe. Tena mimi kuna hela naiandaa hapa. Manager wa Triple K, sio manager, director wa Triple K, kuna mpunga na uandaa hapa. Yaani sisi kesho tukifungwa watu wawili tuanywe bia mbili mbili. Niseme nikasema watu wengi wakamaliza bia zangu bure. Wawili tu bia mbili mbili zinatosha. Ofa yangu mimi director wa Triple K.
Hapana, hao ni mashabiki wa soka wa mpira. Nani mwingine anataka kuizungumzia game ya leo? Bado tuko live hapa hapa na nimekutana na mmoja kati ya ma DJ lakini pia ni drama boy, mwanamuziki wa Bongo Flava. Hebu tuambie kuhusiana na game ya leo. Dakika 90 upande wako umezionaje? Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi ni shabiki wa Simba. Ushaona bwana, kwanza napenda kujitambulisha leo Drama Boy au bwana muziki, ni meneja burudani wa Triple K. Bwana, kwanza nashukuru sana Global kwa kuja kututembelea. Ni nafasi na fursa kubwa sana. Nawapongeza sana na karibuni sana. Bwana, mimi ni shabiki wa Simba mnyama kabisa. Bwana mtangazaji.
Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa kali, mechi ilikuwa ngumu. Mashujaa walijitahidi sana kukaa nyuma kutuzuia tusipate goli, lakini mwisho wa siku tumepata ushindi. Ila mechi ilikuwa ngumu sana.
Na Simba walikuwa bora wapi mpaka wanakwenda kupata ushindi, japo ushindi wenyewe wa usiku?
Bwana, mimi nilichokiona, unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja. Shona bwana, unapokuwa unajizuia basi jua muda wote unakaribisha mashambulizi. Kwa hiyo kwamba wale walikuwa wamepaki basi wanatushambulia kwa kutushtukiza. Kwa hiyo muda wote tulikuwa tunawapelekea moto. Sisi tulikuwa bora kwenye kushambulia. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu huu mpira muda wote goli tunapata kwa sisi watu wa Simba. Kwa sababu Mashujaa walikubali kwa wanazuia, sisi twende. Sasa unajua kwenye mpira huwezi kuzuia muda wote she. Utakosea tu binadamu.
Kuna baadhi ya watu wanasema oh, Simba amebebwa dakika mbona zimeongezwa nyingi.
Unajua mpira una sheria zake. Kweli dakika 6 ziliongezwa, lakini wakati dakika zinaongezwa ikapatikana kona kama mbili. Unaona bwana, ilikuwa kona lazima ipigwe, ndio sheria ya mpira kwamba kona lazima ipigwe, ndugu mtangazaji. Ndio maana refa baada tukio la kona kuisha akamaliza mpira. Kwa hiyo kona ilikuwa lazima ipigwe.
Neno lako kwa mashabiki labda watani wako ambao walikuwa wanasema kwamba labda Simba amebebwa kwenye mechi ya leo, dakika zilikuwa zimeisha, maneno yako ni yapi?
Bwana, kwa watani waache ongee. Kama katoka kuongea hapa director au bwana kaongea sana, lakini kitu kikubwa ajue kabisa kwamba hii Simba sisi bado tunatengeneza timu huku tuna maintain. Unaona bwana, ila mzunguko wa pili tukikutana tena, yani ule Kamara ule mpira uliodaka nje ukaingia ndani hapo akapata goli la Mazabe Mazabe alitotokea tena. Timu yetu Simba tunaiamini na iko vizuri na inaendelea kuimarika kila siku, ila raundi ya pili tutakuja kuongea mambo mengine, ndugu mtangazaji.
Kesho Yanga wanawakaribisha Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex. Labda hiyo mechi nayo unaizungumziaje ya mtani wako?
Ya mechi mimi ninachoiona mechi itakuwa ngumu kwa sababu Azamu wanajua vizuri Yanga na Yanga wanajua Azam, kwa hiyo wakikutanaga bwana mechi inakuwa kali. Alafu ukizingatia Azam kuna Faisali. Yaani Faisali kila akikutana na Yanga anataka kuprove uongozi kwamba mlikosea kuniuza. Kwa hiyo kuna mechi mbili kati ya Azam na Yanga na Yanga na Faisali. Kwa hiyo mechi ya Yanga na Azam inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nawakaribisha wadau wote waje Triple K tuje kuangalia game. Karibuni sana.
Bwana huyo ni Drama Boy, mwanamuziki wa Bongo Flava akiwa anazungumzia game ya kesho, lakini amezungumzia game ya leo ambayo imepigwa kule Lake Tanganyika Kigoma, ambapo Mashujaa walikuwa wanawakaribisha Simba Sports, lakini wamepoteza kwa goli moja dakika za usiku. Mimi ni Gabi Mtanzania na timu ya ushindi Zakaria Master Gamondi na wengine kibao kuhakikisha kwamba umepata kile ambacho umekipata. Endelea kuikumbatia Global TV. Over.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.